Kabisa kabisa. Kukosa penati alikosa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldo de Lima kipindi hicho, nini Fiston Abdul Razak. Ni sehemu tu katika mchezo. Kikubwa alama tatu tumepata, basi maisha yanaendelea.
Cha mwisho cha kumalizia kwa wapenzi wa Yanga na mashabiki ambao wanaisupport timu yao.
Tuwe pamoja na tushikamane kipindi hiki kuelekea mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu na kuelekea mkutano mkuu ambao ni tarehe 27 mwezi huu wa 6. Eneo nadhani tutalitangaza kuanzia kesho. Tutatangaza na tukiwataka mashabiki, wapenzi na wale ambao ni wanachama wa Young Africans kulipia tozo zao zile za wanachama ili wapate nafasi ya wao kushiriki kwenye mkutano mkuu, kujua mapato, matumizi, tulipo, tunapokwenda na tulipotoka na kuelekea transformation yenyewe. Waelewe mfumo mzuri wa mabadiliko ikoje, Yanga inakwenda kufanya kitu gani, hii kampuni inayokwenda kutengenezwa nje ya Yanga, je, itakuwa na asilimia ngapi? Yanga anachukua 51, kwa nini? Maana 51 ni ipi? Majority shareholder maana yake ni nini? Hizi 49 zinakwenda kugaiwa kwenye wawekezaji wasiopungua watatu na wasizidi wanne, kwa nini? Na asilimia 11, 12.5 hii inakwenda kwa nani ambaye ataweza kushiriki kuingia katika ile board of directors ambayo itaundwa. Kwa hiyo lazima watu wajue kabisa huu mfumo mzuri, na huu mfumo ni mfumo ambao utakwenda kuitengeneza Young Africans iweze kujitegemea, sio Young Africans ya kuweza kutegemea watu wengine, kwa kupitia fan base yao, kupitia fans ambayo tunakwenda wenyewe tunaita fans department, ambayo fan engagement department ambayo itakuwa ikifanya registration ya mashabiki, wapenzi na wanachama, ambayo itakuwa nchi nzima. Tutakwenda kutembea kwa ajili ya kusaka kwenye michezo mbalimbali na vitu kuweza kutengeneza ile database ambayo itakuwa iko chini ya N-card. Kwa hiyo tuendelee kuisupport, tuendelee kuona kile kilicho bora kuelekea mabadiliko ya Young Africans, mabadiliko ambayo hayana makando kando, mabadiliko ambayo yanakwenda yamepewa baraka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale wote ambao wanahusika kwenye huo mchakato wametoa ridhaa ya kwamba sasa Yanga iko tayari kuweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kikubwa ni support, ushirikiano na umoja.
Shukrani sana.